Mkurugenzi wa Alco Vintage Bwana Richard Kato ameiomba serikali kuendelea kuwapa kipaumbele wakulima ili waendelee kuzalisha mazao pamoja na kuwatafutia masoko ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Nilikuwa naomba kwamba serikali, sizungumzi kwa sababu yangu, nazungumza kwa ajili ya wakulima. Sawa? Kwamba tukitaka kilimo kiende. Sawa? Shamba la Chinangali na mashamba mengine watu, mimi nimetrain vile vile mambo ya tropical wine making Thailand, Bangkok. Nilikuwa Kasetsart University. Tuweke incentive kwa watu kusindika mazao ya wakulima. Tukiweka ile incentive watu wataingia, na mara nyingi wanapokuambia Europe eti matajiri ni wakulima, si ndio? Ni kutokana kwamba they have sure market. Sasa leo hii mtu analima hajui za nanasi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda za maibu, unafahamu za nani hizi nanasi, akaenda kumtafuta mtu nisimseme, kununua zabibu zake. Sasa nafikiri kwamba kununua nani nanasi zake, kwa sababu anajua anatengeneza juisi ya nini ya nanasi. Just imagine kilo moja ya nanasi anampa shilingi 120. 120. Shilingi 120. That is a total discouragement.
Bwana Kato ameyasema hayo mara baada ya kutembelewa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule kiwandani hapo, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kukagua baadhi ya miradi na miundombinu mkoani hapa. Akizungumza katika kikao kidogo kilichofanyika katika ofisi ya kampuni hiyo, Mheshimiwa Rosemary Senyamule amesema serikali itaendelea kuwaunga mkono wawekezaji hasa katika jiji la Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Lakini ili kulinda kwamba watu wasiwe discouraged, sawa, ndio wanaitaga dumping, si ndio? Kwamba mazao fulani wewe kama bei ilikuwa ni 1500 lakini soko likakupa 1000, serikali inachokifanya nini? Inachukua 500 inakupa ili uendelee kuwa kwenye industry, kwa sababu kuna miaka mingine ambayo uzalishaji utakuwa mdogo, si ndio? Ili kumaintain kwamba huyu aendelee. Of course sisi hatuwezi kufanya hivyo, lakini nachotaka kusema na waombeni kwamba huko serikalini waombe watu wakeni. Nimewahi kumwambia siku moja, tuko kwenye harusi, tulikuwa karibu na waziri wa kilimo Mkenda kipindi kile, Profesa Mkenda. Lakini nilichokizungumza, unajua Tanzania hii kuna mambo unaweza kuzungumza kizalendo zalendo. Yaani mtu akakuona kama kwamba yani umepitwa na wakati, si ndio? Nafahamu hata na nyie kuna watu mnafanya kazi katika hali ya kizalendo, lakini you never get support. Nikamwambia kwamba kwa nini serikali isiweke incentive kwenye watu wanaosindika mazao halisi ya wakulima? Mtu mmoja waziri alikuwa, nisimseme, alikuwa pembeni pale. Sasa huyu mzee unajua ana mambo yake. Sasa mambo yake kwa ninachokizungumza hakina maana wazee. Sawa. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Lakini mimi labda ni kushukuru. It's the first time nyie wengine mlikuwepo hapo, mwingine hamjakuwepo miaka ya nyuma. Sawa, kupata muda na mkuu wa mkoa kwanza kuzungumza niliyozungumza, lakini na vile vile kunisikiliza, kwa sababu kwanza wakati ule nakwambia upande, wakati walio wengi hawapandagi, kitabu kinakuwa chini, si ndio? Anasainia pale chini, alafu huyo sawa. Alafu nilikuwa namwambia huyu bwana, kaambia lakini ratiba yenu inasema saa 2 mpaka saa 3 alko. Kaambia hapa sasa hivi saa ngapi? Nikamwambia saa 2 na dakika 20. Sasa ina maana kwamba tuna dakika 40 tu. Lakini baadaye nikamuuliza, mbona muda wa katikati? Mnakwendaje kwa ungo au kwa namna gani kufika kwingine? Maana kwingine umesema saa 3 mpaka saa 4. Sasa hapa hamna muda wa kupoteza. Lakini tamaa yetu sisi, mheshimiwa, nikueleze. Na ninawaambiaga wengine wanaofika hapa, hatuwahitaji nyie kwa sababu kusema kwamba naomba subsidy yoyote. Hapana. Ninajua limitation zako. Wewe sio mheshimiwa mbunge wa kusema kwamba mimi naahidi hiki. Lakini mimi interest yangu ni wewe kujua.
Kwa kweli tunatambua effort ambazo mnazifanya, na sisi tunatambua kwa sababu mwaka juzi tulikuwa tunahangaika na soko, tulijua thamani yenu. Na yake na tulikuwa tunawaita hivi, wewe unaweka mchuzi utanunua kiasi gani? Yaani unatamani upate hiyo comfort, kwa sababu huku kwa wakulima kuna pressure, zabibu wanasema zinaozea shambani. Kwa hiyo mjue kwa tunawatambua na tunathamini. Sasa kwa ile thamani ionekane kwa kiasi gani, ni hayo mambo mengine ambayo umeyasema. Tutaendelea kukaa na wataalamu wetu wa sekta mbalimbali, ni TRA, mkurugenzi yuko hapa, Umesikia kwa sasa huyu pamoja na kazi yake na faida anayopata, lakini mchango wake kwetu kwa kweli hiyo inafahamika. Kwa watu wanaofanyika viwanda wana mchango mkubwa. Sasa amesema specifically, especially viwanda vya kilimo. Kwa hiyo sisi tutafanya tutakachoweza, lakini Roho Mtakatifu akiwasemesha pia tushirikiane.
Haina shida kushirikiana kwa kweli, haina shida wala haina shida, haina shida.
Naweza tukashirikiana. Lakini kizuri kwanza waje watu wenu, sijui ni TARURA nani, wanaweza wakaestablish hizo gharama tukaziona.
Ndio. Yeah.
Inaweza ikaleta kwamba mtu kama Shabibu hata kama haingii, lakini wafanyabiashara wetu wakubwa hata akisema CSR na mimi mnichangie hii jamii inayonizunguka.
Ni barabara.
Mimi ninasema hivyo kwa sababu nina uzoefu pale Iringa. Kuna wafanyabiashara, unajua nilikuwa namwambia hata TARURA, naambia huyu ni mtu binafsi, kasema mtu binafsi kajenga lami lakini katujengea mtaa mzima kilomita 1 nikaitengeneza, ni mtu binafsi, ni mfanyabiashara tu. Lakini akasema sasa nilikuwa naona mimi hapa kwangu nimepatengeneza, hebu niwatengenezee na majirani. Sasa kwa hiyo ndio nilipojifunza kwa kumbe dhamira ikiwepo kuna mambo yanawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo mje mlete muestablish hizo gharama za kawaida tuzione. TARURA watasema cha kwao wanachokimanage kwa sasa, tutaona tufanye nini.
Tunaomba kitabu angalau tupe kwa hawa wengine wa nani.
Vinginevyo tunashukuru sana kwa ziara. Ziara imetufurahisha, tumeona halisi. Sasa hivi tukieleza tutakuwa tunaeleza kitu ambacho tumekiona, sio cha kusikia. Lakini pia imetuongezea kujua industry kwa umuhimu wake na thamani yake ni kubwa kiasi gani kama tukiwekea nguvu pia kama mkoa.
Amin.
Kwa sababu wewe tumekuona ni mtu mmoja, lakini kwa ufahamu wako na uzoefu wa hiyo industry umetupa hata picha ya wakulima tukiweka nguvu itakuwaje, umetupa picha ya kama value chain yote kwa huo uelewa. Kwa hiyo tumetoka hapa na jambo kwa kweli, na hata ile tunachofikiria kuhusu kupromote zao la zabibu tunaliona sasa kwa upana zaidi. Kuna mkakati umeanza ambao Wizara ya Kilimo wameupokea kwa bidii sana, na nashughulika nao hapa mtaalamu wa kuanzisha hizo kulima kama association, kulima kwa pamoja, kuona na masoko na nini.
Tunamshukuru, alitusapoti pia kwenye ile stakeholders.
Kwa hiyo mlimpitia na yeye.
Alitusapoti, tunakushukuru sana.
Kwa hiyo